Kuna misemo miwili ya Kiswahili isemayo malipo ni hapa hapa duniani na mwingine usemao mwisho wa ubaya ni aibu. Inanifanya niamini kinachoendelea kwa mwanamuziki nguli wa R&B duniani Robert Sylvester Kelly maarufu kwa jina la R. Kelly. Freemason wanataka kummaliza sababu ametoka kundini. Ni moja kati ya habari ambayo inavuma sana kuhusu mateso, ugumu, fedheha, giza na shida anazozipitia R. Kelly. Sababu watu wengi waliojaribu kujitoa Freemason kama Michael Jackson, Bob Marley waliishia kupata mateso na hatimaye walifikwa na mauti. Sasa swali linakuja, je, R. Kelly alikuwa au ni mwanachama wa kikundi cha Freemason? Jibu nitakupa baadaye kidogo, sababu haraka haraka haina Robert Kelly dunia inamzunguka. Kwa sasa anashinda na kulala ndani ya magereza ya mji wa Chicago kama mahabusu kwa tuhuma za unyanyasaji wa kingono kwa wanawake. Tuhuma hizo zinapelekea mashtaka 11 na kama ikithibitishwa na mahakama kuwa ni mhusika, anakadiriwa huenda akafungwa zaidi ya miaka 90. Kelly alizaliwa mwaka 1967 Januari 8 nchini Marekani mjini Chicago na ni mwanamuziki wa nyimbo za R&B akiwa ametoa tuzo mbalimbali ulimwenguni. Unajua, R. Kelly anasemwa kuwa ni mwanachama wa Freemason kwa sababu kwenye albamu yake ya Black Panties kupitia video ya Cookie, R. Kelly ameonekana kuvaa kitambaa cheupe chini ya kiuno. Kulingana na tovuti ya kamusi ya Freemason, apron nyeupe ni beji ya kutofautisha inayovaliwa na kila mwanachama na hairuhusiwi kushiriki katika maandamano ya Freemason yoyote ya heshima bila vazi hilo. Ishara nyingine, amevaa kofia yenye picha ya Bulls, si kwa sababu anatoka Chicago, lakini ile bull ni ishara ya Moloch, yaani miungu ya Wakaanani. Wasichana wadogo walitolewa dhabihu kwa miungu hiyo kwa kuchomwa moto. Pia katika kava la albamu yake amefunga jicho moja na kuacha jicho moja, ambayo hiyo pia ni ishara ya Freemason. Hata watu wengine wanaosemekana kuwa ni Freemason hufanya hivyo. Ishara nyingine, Kelly amevaa mkufu wa Freemason wenye pentagram. Pentagram ni sura ya nyota yenye alama 5 na mkufu huo anaonekana nao Dr. Conrad Murray ambaye anadaiwa ndiye aliyemuua Michael Jackson. Surviving R. Kelly ni makala inayohusu maisha ya msanii R. Kelly akielezea madai ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya mwimbaji Robert R. Kelly. Makala hiyo imeongozwa na Dream Hampton na ilirushwa zaidi ya siku 3 kuanzia Januari 3 hadi Januari 5, 2019 na imetwaa tuzo ya MTV Movie and TV Award for Best Documentary. Makala hii ilichochea wanamuziki kadhaa ambao hapo awali walishirikiana na Kelly kwenye muziki kama Lady Gaga na Ciara kumchukia Kelly na kuondoa kazi zao walizofanya pamoja naye kutoka katika masoko ya kuuzia muziki mtandaoni. Lakini pia kundi la Pussycat Dolls walitoa kazi zao kwenye mitandao ambazo walifanya na R. Kelly. Sambamba na hilo, Celine Dion aliondoa wimbo wake wa I'm Your Angel aliyoshirikiana na R. Kelly mwaka 1998 kutoka kwenye masoko ya kuuzia muziki mtandaoni. Haitoshi, hata mtandao maarufu wa Spotify ambao ni soko makini kwa ajili ya kuuzia kazi za wasanii ulimwenguni uliondoa mziki wa R. Kelly baada ya kukosoa kwamba kampuni hiyo ilikuwa inadhibiti wasanii baadhi. Facebook pia imekula naye sahani moja kwa sababu waliondoa kikundi kilichojitolea kwenda kinyume na washtaki wa RK. Peji hiyo iliyojulikana kwa jina la Surviving Rice ilijaribu kuwadharau washtaki wa mwimbaji kwa kufichua habari zao za kibinafsi. Kulingana na Times, ukurasa huo uliundwa na kambi ya Kelly mwenyewe. Binti wa R. Kelly, Buki Abi, kupitia Instagramu yake alimshukia baba yake kwa kumuita monster. Aliongeza kwa kubainisha kuwa yeye na mama yake hawajaonana wala kuongea na RK kwa miaka mingi. Sony, ambao ni kampuni kongwe na maarufu kwa usimamizi wa muziki na kazi zao, ilisitisha mkataba na RK kufuatia maandamano nje ya ofisi za Sony zilizopo jijini New York Jumatano, Januari 16. Sony ilimsaini Kelly kwenye lebo yake ndogo ya RCA mnamo mwaka 2012, ingawa inasemekana yalikuwa ni makubaliano yao kuachana kwa kipindi.
Yaani vimbwanga vile vyote vya R. Kelly hadi kutoka kimapenzi na watoto sasa hivi vimegeuka kabisa. Hivi unajua hata gerezani watu wawili pekee ndio wanaoruhusiwa kwenda kumuona, ambao ni mwanasheria na mpenzi wake mmoja tu. R. Kelly ana wapenzi wawili, ila inawabidi wapokezane zamu kwa miezi 3 ya kwenda kumuona Kelly. King of R&B kwa sasa nahisi amepoteza ndoto zake, sababu familia, jamii, marafiki, taifa, wanamuziki na hata mashabiki wake hawampendi tena. Yaani kiufupi twaweza sema dunia imemzunguka kabisa. Natamani nipate nafasi ya kumuuliza Alikiba swali kuhusu yanayoendelea kwa rafiki yake Robert Sylvester Kelly, maana yeye anamfahamu R. Kelly na inasemekana wana ukaribu. Kwa leo tuishie hapa. Asante kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Makala hii imeandaliwa na Elikana Juma na kusomwa kwako na mimi Lucia Jafari, na usisahau kusubscribe na kushare. Kwa heri.